Matendo ya Mitume, Kornelio mtu mmoja anaomba sana na kutoa sadaka kupitiliza. Biblia inasema bado Mungu alimwambia nenda ukakutane na Petro akueleze ya kupasayo kufanya. Yaani Mungu anasema ni kweli natamani na kuona kabisa na kilo chako nakiona, lakini nafanyeje? Kwa sababu mimi ni Mungu wa kanuni. Nikitaka kufanya kitu nitaweka kwa huyu, halafu huyu ataleta kwako. Na ukiwa una dukuduku lako nitalichukua na kulileta kwa huyu, halafu huyu ataleta kwako. Sikiliza nikwambie, chagua sauti ya uponyaji iwe ni madhabahu ambayo unaiamini kwa ajili ya maisha yako kubadilika. Kama ndani yako kuna kitu unakiona ukitusikiliza kinaanza kunatibuka ndani yako, ndani yako kuna namna kunajisikia, basi tuchague, chagua kaa hapa, sema nitakaa hapa, nitakaa hapa, Mungu afanye kitu kwenye maisha yangu. Halafu weka makao hapa, uone namna ambavyo Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Haya, twende tena Mwanzo huko huko. Mungu anisaidie nipaone. Tuone 12 nadhani. Mwanzo 12, Biblia inasema Bwana akamwita Abrahamu akamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Kwa msiomjua Ibrahim, Ibrahim amezaliwa, babake anaitwa Tera, mtu mmoja ambaye alikuwa ana asili ya kumcha Mungu. Huyo anasema huyu Ibrahim pia alipozaliwa alikuwa mkamilifu sana na anamcha Mungu sana. Lakini Biblia inasema mahali labda alipokuwa anatumia kuamini, alipokuwa anatumia kupaamini kwamba patabadilisha maisha yake, hapakuweza kubadilisha maisha yake mpaka Mungu alipomtokea na kumwambia, ondoka mahali hapa uende mpaka mahali ambapo nitakubariki, nitalikuza jina lako, nitakufanya uwe mtu mkubwa. Sikia nikwambie, kama wakati huu unasikiliza kipindi hichi au umesikiliza kipindi ambacho Baba Nabii Joshua amekiongoza hapa, ndani yako kukatibuka, kukatokea hali isiyokuwa ya kawaida, toka mahali uliko, njoo kwenye madhabahu ya Sauti ya Uponyaji. Hii ndio sehemu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yako. Ukiwapo hapa utaishi. Ukiwapo hapa magonjwa yataondoka. Ukiwapo hapa baraka zitakuja. Ukiwapo hapa watoto wako watainuka. Ukiwapo hapa kizazi chako chote kitabarikiwa. Ukiwapo hapa hautakuwepo ukame kwenye maisha yako. Ukiwapo hapa hakutakuwepo kuchoka wala kushindwa. Ukiwapo hapa haitakuwepo aibu. Kwa nini haitakuwepo aibu? Kwa sababu ni mahali ambapo Mungu amepandaa kwa ajili yako. Ukiwapo hapa haitakuwepo vita kwenye maisha yako. Ikiwapo hapa hakutakuwepo kuishiwa kwenye maisha yako. Ukiwapo hapa hayatakuwepo mapingamizi kwenye maisha yako. Atakayekupinga atapingwa na Mungu. Kuna vitu viko natural, vimejiseti hivyo, havihitaji maombi. Havihitaji maombi. Sikiliza nikwambie, kuna mahali ukiwapo hauhitaji kumwambia Mungu awapige adui zako. Mungu atawapiga adui zako kwa sababu yeye anawajua zaidi. Wewe unamjua tu, unawajua tu adui watatu, lakini kiuhalisia una adui 100. Mungu anawafahamu wote, anawajua wanafiki wote, anawajua wenye hila wote. Kuna mahali ukiwepo Mungu atawapiga adui zako. Kuna mahali ukiwepo utakuwa salama. Mungu anawaambia wana wa Israeli, ni Kanaani peke yake mtakuwa salama. Huko kwingine haijalishi mtakuwa wengi kiasi gani, haijalishi mtakuwa na nguvu kiasi gani, lakini hamwezi kuwa salama isipokuwa Kanaani. Anasema ndipo atakayewapiga pale Kanaani nitampiga, atakayewalaani pale Kanaani nitamlaani, na hakuna magonjwa ya Kimisri yatakayokuja mkiwa hapo. Kwa kuna vitu vingine sio kwa kama vinahitaji maombi. Kuna vitu vingine vinahitaji wao ujiunganishe na mahali fulani, na madhabahu ya mahali fulani, basi unakuwa umemaliza kila kitu. Unalala, unaamka asubuhi, unaendelea na maisha yako. Si nikwambia niko mahali sahihi. Nina miaka 20 sijawahi kabwa. Kabisa kabisa. Kuna mtu atasema mbona wewe ni mtumishi? Mbona watumishi wengi tu washapigwa majuju huko? Watumishi wengi wamerogwa, mbona wengi tu wamerogwa huko? Kuwa mtumishi hakumfanyi mtu asirogwe. Kuna watumishi kibao na bado wamerogwa. Kuna watumishi kibao na bado shetani amepata nafasi kwenye maisha yao. Lakini kuwepo mahali fulani, kwenye madhabahu fulani, ni sababu tosha inayomfanya Mungu alete ulinzi na majeshi ya ulinzi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna vitu vingine havitakiwi kuwa maombi kwenye maisha yako. Kuna vitu vingine vinatakiwa kuwa maisha yako. Kwa mfano, kulala kwa amani na kuamka kwa amani. Kama mimi hapa. Hauna haja ya kumwambia Bwana Yesu naenda kulala nilinde. Ha? Anajua wajibu wake. Ukiwepo katika mahali sehemu fulani, Mungu anajua wajibu wake. Anajua unaenda kulala lazima walinde aondoe wawanga.
Anajua unaenda njiani, lazima watume huko barabarani utatembea, awatume malaika zake katika njia unayoiendea. Biblia katika kitabu cha Zaburi inasema nitawatuma kwa sababu malaika zake watakuchukua mikononi mwao, usije ukajikwaa mguu wako. Umeona? Hapo mahali tunaweza tukamwomba Mungu atume malaika watubebe. Hapo mahali hakipo kipengele, sio mahali, hakipo kipengele ambacho tunaweza tukamwomba Mungu awatume malaika zake watubebe na kutunyanyua, isipokuwa tukiwapo mahali fulani Mungu anaweza akawatuma malaika zake watubebe. Mahali wapi? Kwenye madhabahu. Kwa hiyo kama ndani yako ukitusikiliza, huwa unasikia kuna kitu kinatibuka, huwa unasikia maisha mapya. Tafsiri yake ni kwamba hapa Mungu amekuweka, hapa Mungu amekuweka. Kwa hiyo kama Mungu amekuweka, endelea kujiunganisha na madhabahu hii, endelea kuamini na madhabahu hii, endelea kuifuatilia hii madhabahu. Ukiwa hapa utalala usingizi kama mtoto mchanga. Siku zile nilikuwa naongoza kipindi, nilipokea kesi kama 7-8 hivi. Watu wanasema silali usingizi, ikifika usiku mimi nakesha. Alafu mchana kutwa nashinda nasinzia. Yaani mtu ikabadilishiwa muda. Anasema mchana anasinzia, alafu ikifika usiku anakesha. Hakuna kabisa usingizi. Anasikiliza sauti zote za mbwa anamaliza. Anasikiliza sauti zote za bundi kama ndio kijijini anamaliza. Anasikiliza sauti zote za mapaka ya wawanga na yasiyo wawanga anamaliza. Anasikiliza sauti za panya zote nyumbani kwake anamaliza. Paka asubuhi anasikia azana. Halafu yani hamna usingizi. Kukikaribia kucha kucha watu wadamke waende kwenye majukumu, waende shamba, waende kwenye shughuli zao, yeye ndo anasikia kulala. Sio mpango wa Mungu. Jiunganishe na hii madhabahu. Nimekuambia kuna vitu sio maombi. Kuna vitu vimejiseti. Ukiwepo mahali unapata. Mungu kuwashughulikia adui zako, ukiwepo mahali atawashughulikia tu. Na kuambia watajipiga wenyewe, watajifitinisha wenyewe. Watadhani wanakufitinisha wewe, watajikuta wamejifitinisha wenyewe. Kwa hiyo kama mtu wa Mungu umewahi kusikia ukitufuatilia, umewahi kusikia ndani yako kikitibuka, unasikia ndani yako heka heka zinaendelea, unasikia kuendelea kusikiliza kipindi au unasikia kuendelea kutufuatilia, tafsiri yake ni kwamba wewe mahali hapo pana maisha yako. Mahali hapo pamebeba maisha yako. Sasa kama mahali hapo pamebeba maisha yako, jiunganishe sasa. Hivi ndivyo namna ambavyo Mungu anafanya kazi. Yupo Mungu, yupo mjumbe aliyotumwa na Mungu papo mahali, halafu wewe uko wewe na mahitaji yako. Sasa watu wengi wameruka ngazi. Wametoka kwa Mungu. Wamechukua matatizo yao moja kwa moja wameyapeleka kwa Mungu. Ni sawa sasa. Lakini wamezani na Mungu atachukua majibu yao moja kwa moja ataleta kwao. Ndio maana mwaka wa 10 unasubiri majibu ya maombi yao. Maombi yako. Kumbe Mungu alichokifanya alishachukua majibu yako yote ameweka ndani ya mtu, ila wewe tu ufahamu wako haujakwambia kwamba kuna mtu ametumwa kwa ajili yangu. Ungeamini kwamba kuna mtu ametumwa kwa ajili yako, ungekuwa makini kusikiliza ndani yako nini kinaendelea ninaposikiliza mtumishi. Unajua siku hizi watumishi wako wengi ambao Mungu amewatuma, kwa sababu dunia sasa maovu yamekuwa mengi. Kwa hiyo Mungu amemwaga watumishi kama ulezi uko nje. Lakini sio kila mtu ametumwa kwa ajili yako. Yule ametumwa kwa ajili ya wale na yule kwa ajili ya wale. Isipokuwa ukimsikiliza mtumishi ndani yako kukichifuka, yani kukitibuka ndani yako, ukiona kuna hali sio kawaida unaendelea ndani yako, tafsiri yake ya kwamba huyu ametumwa na Mungu kwa ajili yako. Kwa hiyo kama unaamini haba, kama utaamua kukaa hapo, kuamini hapo, tafsiri yake ni kwamba utapokea majibu yako. Ndio sisi hapa tuna Nabii Joshua, tuna madhabahu yetu mahali ambapo Mungu anabariki watu, sauti ya uponyaji. Kwa hiyo kama ndani yako umewahi kusikia kitu kama hichi kinaendelea, tulia hapa, jiunganishe hapa. Haijalishi uko Simiyu, haijalishi uko mbali, sijui nchi ya nchi, sijui Kongo, sijui Kenya, sijui wapi uko, sijui Uganda na mipaka yake, sijui wapi unatufuatilia, haijalishi, haijalishi. Haijalishi, Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Next time kuanzia kipindi kingine nitakuwa na mkalimani wangu hapa. Itabidi lazima tuwe na mkalimani sasa. Tukiongea yeye atakuwa anaongea Kiingereza. Maana kuna watu hawajui lugha yetu, lakini wakisikia hivyo hivyo hawajui, mioyo yao ndani inatibuka. Yaani kuna kitu kabisa ndani kinamwambia hapa ni mahali pangu, lakini haelewi kabisa hiki kinachoongelewa hapa. Yaani haelewi, haelewi, haelewi. Kwa hiyo miezi inayokuja tutakuwa hapa na mkalimani, alafu yeye atatafsiri kwa lugha hizo. Nakwambia tutaendelea. Mungu akitubariki zaidi tutachukua kila lugha za mataifa ambao tutahisi wanatuelewa. Tutakuwa tuna kalimani kinachoendelea hapa katika madhabahu yetu ya Sauti ya Uponyaji. Mpenzi, Mungu akubariki sana. Akubariki kwa kunisikiliza, lakini akubariki kwa kufuatilia. Nina imani kabisa yule ambaye amekusudiwa na Mungu ameelewa kitu. Na nina imani sasa wale ambao Mungu ameweka majibu yao hapa watang'ang'ania hapa. Usiyumbishwe na upepo. Sio kila kitu kinafaa kwa ajili yako. Kuna vya kwako. Kuna cha kwako.
Kwa hiyo kwa sababu kuna cha kwako, ng'ang'ania cha kwako. Kama hii madhabahu ni kwa ajili yako, ng'ang'ania hii madhabahu, ng'ang'ania hii sehemu, utapata unayo yahitaji. 0742141414 ni namba ambayo unaweza ukatupigia simu sisi ukitaka maombi au ukitaka kushauri au ukitaka kujua zaidi kuhusu mafundisho yetu na kile ambacho tunazungumza na wewe. Lakini kama unataka kutufuatilia zaidi, unatufuatilia kupitia YouTube channel Sauti ya Uponyaji. Kwa hiyo ukienda kule YouTube ukiandika Sauti ya Uponyaji, hao umetupata sisi na kazi zetu zote. Lakini pia unaweza ukatufuatilia Facebook unaweza ukatufuatilia Facebook kwa jina la Rais wa Manabii wa Mitume na Manabii Tanzania. Kwa hiyo kule tunapatikana kwa jina la Facebook kwa jina la Rais wa Mitume na Manabii Tanzania. Lakini YouTube ambako kuna kila kitu tunapatikana kwa jina la Sauti ya Uponyaji, Sauti ya Uponyaji. Kwa hiyo wale ambao hamna ndugu zenu hamna television, waambieni waingie YouTube channel, waandike Sauti ya Uponyaji pale, wataona vile ambavyo Mungu anafanya kazi na sisi. Lakini pia tunapatikana hapa katika kipindi cha madhabahu ya nyumbani kuanzia kila siku saa 3 za usiku. Kwa hiyo ikifika saa 3 jiunganishe na sisi hapa kwa madhabahu ya uponyaji nyumbani kwako. Wewe ambaye unaamini habari zetu za madhabahu hii, jiunganishe, jiunganishe, jiunganishe. Mungu atatenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akupe ushindi wewe uliyechagua madhabahu hii. Amen.